Tumekusanyika hapa kwa sababu moja: maisha ya ndugu yetu na rafiki yetu tuliyempenda yamesimama. Kishindo cha kifo chake kimezima sauti yake maarufu iliyopasua anga ya nchi yetu kwa miaka mingi sana. Ni huzuni kubwa sana kwetu sote, lakini kinachotupa faraja na kinachopoza maumivu yetu kwa siku ya leo na siku chache zijazo ni kutambua kuwa sauti zetu huzimwa, roho zikasimama na uhai wetu duniani ukafika ukingoni kwa mapenzi na kwa matakwa ya Muumba wetu. Sauti ya Captain John Damian Komba imezimika. Kuzimika kwa sauti yake kumefuatiliwa na mfululizo wa sauti nyingi za vilio na majonzi zikiomboleza kifo chake. Marehemu Captain Komba alikuwa ndugu, alikuwa rafiki, alipendwa na wengi, aligusa maisha ya wengi, kwani alikuwa na vipaji vingi. Alikuwa mwalimu, mwanajeshi, alikuwa mwanasiasa, alikuwa msanii na mwimbaji maarufu, kiongozi shupavu na mbunge mahiri. Alikuwa mzalendo kwa nchi yake na mwaminifu kwa chama chake na mtumishi hodari kwa watu wa jimbo lake na kwa Watanzania, na alikuwa mbunge hodari. Alikuwa na kipaji cha kipekee cha kutunga na kuimba nyimbo zilizoendana na wakati, mahali na sababu. Akiwa jeshini aliweza kuwatia ujasiri wanajeshi, kuwatia hamasa na ari kubwa wanajeshi wetu waliokuwa katika vita vya kumng'oa Idi Amin kule Kagera, kwa tenzi zake na kwa nyimbo zake. Nyimbo zake zilijenga uzalendo, umoja na kuhimiza maendeleo ya taifa letu. Vile vile hatuwezi kuzungumzia kukua, kukubalika, kuimarika na kushinda kwa Chama cha Mapinduzi katika chaguzi mbalimbali bila ya kutambua mchango mkubwa wa marehemu Captain Komba na kikundi alichokiongoza cha Toti. Nani atakayesahau maneno na nyimbo zake zilizochangamsha fikra na kuleta hamasa miongoni mwa wana CCM na jamii kwa ujumla. Wakati wa msiba wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, marehemu Captain Komba aliwaliwaza Watanzania kwa kauli na kwa nyimbo zake. Tutamkumbuka kwa ujasiri na umahiri wake, kwa msimamo wake, na atabaki kuwa mfano wa kuigwa na wana CCM, wasanii wenzake na Watanzania kwa ujumla. Kifo chake kimeleta pengo kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa watu wa jimbo lake na kwa tasnia ya mziki hapa nchini. Wanachama wa CCM kwa ujumla wetu tumehuzunishwa sana na kifo cha ndugu yetu Captain John Damian Komba. Tutamkumbuka sana, tutamwenzi kwa kuzingatia mema yake mengi aliyotuachia. Captain Komba ametangulia, ni dhahiri na sisi tutafuata, kwani kifo ni wajibu, hakiepukiki Na hakizoeleki. Ni vigumu kupata maneno ya kutosha na yanayostahili kumzungumzia mwanajeshi, mwana CCM, mwanasiasa mwenzangu. Machache haya basi yatoshe kuwasilisha salamu za rambirambi za Chama cha Mapinduzi katika msiba huu. Kwa niaba ya wana CCM wote, natoa pole nyingi kwa mama mjane, watoto, ndugu, jamaa na familia ya marehemu Captain John Damian Komba. Tunatoa pole nyingi kwa wananchi wa jimbo la Nyasa na wa mkoa wa Ruvuma na wale wote walioguswa na msiba huu, pamoja na kwa spika wa bunge na wabunge wenzake. Napenda kutoa wito tushikamane wakati huu ambapo tunaomboleza kifo cha mwenzetu.